Polepole, mwambie mzee, kura hii ya kwangu imepangiliwa, kura hii ya kwangu nimeiangalia vizuri, nimeiandaa polepole, nimeiandaa polepole. Mshikilie hapo ale. Samahani, samahani baba, ikofi yako tu, mfano tu. Bwana Yesu ni sana. Wakati mwingine mshikilie, mwambie kula mzee, kula. Akila vile na siku za kuishi zinaongezeka, siku za kuishi zinafanyaje? Zinaongezeka kwa sababu vile umemhendo, kwa sababu ya vile ambavyo umeenda naye polepole. Bwana Yesu asaidie sana. Tujifunze kutenda haki. Tukiwa watu wa haki, watu wataishi miaka mingi. Kwa nini leo miaka ya kuishi watu imepungua? Watoto hawatendi haki, familia, wazazi hawatendi haki. Sasa watu wataishije muda mrefu? Mtoto mdogo anasimama na baba yake, anapigana naye, analumbana naye, anashindana naye. Hiyo ni haki? Nauliza tena, hiyo ni haki? Nauliza tena, hiyo ni haki? Analetewa mpaka majirani, ongeeni na huyu kijana, ongeeni na huyu kijana, ongeeni na huyu msichana. Ni haki hiyo kweli? Sio haki. Lazima turudi tutende haki. Amen. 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 Wewe unamaliza mwaka salama vizuri, ni haki kweli ukose kumshukuru Mungu? Kwa nini usiamuka sema, pasa, niko na hili dume, mimi kuleta sadaka kidogo kidogo 100,000 siwezi, naleta hii dume, hii ni shukrani yetu kwa huu mwaka wote. Unaleta kwa pasa. Sasa pasa anaomba, mko na pasa anaomba sana. Pasa anaomba, anaomba kabisa kabisa kabisa, nimemsikia anaomba, na akikuombea maombi yako umefunguka, umepona, umefunguliwa. Haleluya! Maana ana bubujiko la Roho Mtakatifu, ana bubujiko la Mungu. Bwana Yesu ni sana. Haleluya, haleluya. Kwa nini usifikirie kumshukuru Mungu kwa kitu kizuri kwa ajili ya kufikisha hata tarehe ya leo? Maana wewe kwenda bila kumshukuru Mungu, bila kumtolea Mungu sadaka ya shukurani, sio haki. Nilikuwa naambiwa hapo kwenye gari wakati tunakuja, kuna watu walikuwa wanaenda Babati, walipofika sijui Mdoli, sijui kabla ya hapo, wakasagwasagwa ile kosta yao ikabaki kama chapati. Dada mmoja anasema mimi nitokea dirishani, pasa ninakuja kushukuru Mungu kesho. Kesho anakuja. Sasa usingoje paka upate ajali ndio uje kushukuru Mungu. Hata kabla hujakufa, chukua hatua. Chukua hatua. Nasema chukua hatua. Kila mmoja wetu afikirie kutenda haki. Usiache watu wanatoa machozi ya haki kwa ajili yako. Hayo machozi hayataenda bure. Hayo machozi yatajibu. Tuko pamoja? Haki. Mahali penye haki Mungu hawi mbali. Kama mtu anadai haki yake, mpe, mpe, mpe. Mchana wa leo nenda ukampe. Kama hata haujaweka mipango sawa, mwambie mwaka unaoanza nataka kutenda haki, nitakurudishia. Na kesi itakuwa imeisha. Na kesi itakuwa imeisha. Nasema na kesi itakuwa imeisha wewe. Haleluya! Kila mmoja wetu afikirie kutenda haki. Tukitenda haki Mungu yuko pamoja na sisi. Tukitenda haki uzima utatawala. Tukitenda haki miaka ya kuishi itaongezeka. Tukitenda haki nyuso zetu zitakuwa zimebarikiwa. Sisi wenyewe tutakuwa na amani. Tuko pamoja? Fikiria kutenda, fikiria kutenda haki. Usiishi maisha ambayo mtu hatendewi haki, wewe unachekelea. Usiishi maisha mtu anafanyiwa vitu ambavyo sio haki, wewe unacheka, unafurahi. Hapana, hapana, hiyo sio roho ya Mungu. Hebu husunika na huyo ambaye hatendewi haki.